الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, katofiki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala shikasirizo leo kuwasichiko siku ya Jima misikiti hapa wa Jima una tarehe takriban miaka 700 na zaidi. Alhamdulillah, ni siku mkuu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kachiwa daraja ya siku kama hii na thawabu watu wa siku kama hii hata akhirini hazingiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire siku ya Jima muntu kama pema takuwo safisho huwejisa sura chimaliza takinego kenda misikitini kama pema takhkurubiro na imamu takhkaso khutba. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam kila santimoi mujitu humpa ajri ya maka ya somo na qiyamul layl. Kila santimoi wetu wawe na zile borobazi ile hapa ni santi kamu hapa ni alfeni 3000 ambaye hata 5000. Kila santimoi mujitu subhanahu wa ta'ala hupa ajri ya somu ya maka mzima na qiyamu layl ya maka mzima. Lakini usulo kwawe kama mapema kalente kasize hiyo khutba rashize sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote kawe anapata thawabu kama hizo. Alhamdulillah, mahali kama hapa chisimamo ni watu wenye ilmu, watu wazito, mashekhi zitu. Alhamdulillah, moi katikao ni Sheikh Ahmad al-Badawi wakula walikuchihudhura zaidi misikiti ya mini na chisimamo waena kuija. Alhamdulillah, leo jitu zairan ni ile ziara, lakini hapa ni kitu mimi ni kitu. Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shikasirizo leo wako nani kilma mbili tatu insha Allah Ta'ala kumbushana biidhnillah alkarim. Chiko katika mwezi wa Hijra, mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hujurilo Maka kenda Madina. Mwezi ka Islamu ni mwezi wa kanda ni makampia. Mtume sallallahu alayhi wasallam shakurangala hijra sallallahu alayhi wasallam jisaye tangula zilo Maka mpaka kenda Madina Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam baadhi ya kuwaye tumila katika mui wa Maka ingire katika gharu Hira ye umojisio na fikiro na tadabburilo na kurangalo makhluqu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mara chimila Jibrili chimambila iqra, soma, ambile ma ana biqari'in. Moi katika maajabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabiyun ummi, haandiki wala kusoma haisi, lakini zaelezo mi ambawe chiwasi hachisi soma ama kaandika mtu oyo huwa ni jahili, lakini kamtume sallallahu alaihi wasallam ni miujiza mikulu sallallahu alaihi wasallam. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye kula wa hapo enzele nyumbani, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, filikani bushani ije mkewe Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardaha, na hii ndio wake husulo wafanya baada kwa mubli kurbishire dibishire atirishire ile nyumbani ni mahala ya khtura, ni mahala ya kutuza ruhu tuza. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye moi katika muujiza wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Moi katika aya zake Mujitu, moi katika miujiza yake ni kuwaye katika nafsi zinu, nafsi ya Adam muunzile Hawa ama numbilile wake. Sababu gani mke ayumbilila? Litaskunu Nakhtura wawe nakhtura chingira nyumbani kurba zote kwawe na kuliwala. Mfano mkulu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija, baada ya mkimu mubliwe kwa ile Mtume wa miaka 40 hapo ili nakhtetemo nakhtio tosheze mmene shetani katika majabali hapo ni majini ambayo chitu gani walikomoi Sayyidatuna Khadija waliko ni moi katika ahlie mambile naye walikochiwa dini ya Nasara mambile chilawe shtamuza habari. Baada yaye kenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkembele Mtume sallallahu alaihi wasallam tuziza we hamujita khadimu kwa ni shetani huyo, we ni mtu histira aibu za watu, we ni mtu usaida watu, we ni mtu usaida masakini, we ni mtu jisisi kwa sura sura mpero. Chimaliza mambile chilawe shale khibra kake chimuze habari chimuze enzele. Baada ya hapo kukodha naye mambile oyo sio shetani waije oyo dhalika namus oyo ni Jibrili uje chimilo Mtume Isa na Mtume Musa, weni alama kwawe ni mtume mini mtu mzima nakhpenda kwami shpata nguvu kwami na khunusura na wantu watakhutomora dali watakhutomoro na hile mambile yai watakutomora dali katika moyo wa Maka. Naam, mambile taku mutu yona khairi kama izia illa hutomoro dali. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya da'wa yake kasiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anziza kuzoa kudikoa masahaba kulowa ala Yasir chirangala muke na mubliwe mbele ya mana wao Yasir, mama teta iyo ijuma ikulu kila katika farjie mpaka kufa, baba bishila hapo naye mpaka kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pisile hapo hali yetana nguvu tasa tana jeshi jihada sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, mujitu takimpa janna fanyani sabri. Masahaba wa Dibila Sayyidina Bilal lisai chilengozo ijabali katika hewesie mpaka na kabilo iwa iyo jisawi na takatiro hapa tulata hapo Saudia jisawi zaidi hapa tu ndilani mutu chiwaye fungila nguo na kanikoa bila chintu katika iwa ni dibu na Saudia iwa ni kali zaidi na andishila ijabali imuke ruda abudila misalamu yitu ruda chukulate mambile ahadun ahad ondere uki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ondere kalima ya la ilaha illa Allah ya mujitu hadi wala tamutunna illa wa antum muslimun, hatta tilango zigawali zigawali sife illa hali we tukiro la ilaha illa Allah. Sayyidina Jibril, Sayyidina Bilal akhi washara wakimfanya kama amba wakimtila shingoni kake kama wana wakimkita kaka ije za Maka na iwa hiyo, lakini wanao sabri wa wanao thabati. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake kwa bila sichineze sira nzima wakati ni shadara. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko nyumbani wanayoijabali ichimhami na ichimsaido kachake chote. Mkewe Sayyidatuna Khadija waliko ni mke tajiri. Mtume asilia anziza kufanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Ad-Duha, Mungu subhanahu wa ta'ala, alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan aghna. Kudirshire hali masakini mana yatima. Mungu subhanahu wa ta'ala kufungulie mkeo kuwaye mali yote usurufie kandia ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Sayyidatuna Khadija ndiye chimhafidho chitumio chake kumsapoti kalumbani ndilani amia Abu Talib. Abu Talib ndiye kimsaido. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinizu da'wa kadimu jisio mara ghafla maka ni oyo oyo chifoni mkewe chimaliza chifonako amia Abu Talib ujoka nyumbani chimtuzo vile chimaliza na ujekandirani naye chimhafidho na makafiri naye vile kivilila amul huzn. Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile bastene mmelele dhikhi wana mbiba wana matira. Subhanallah, leo tunakenda karaha, takenda Kaabani, tafanya tawafu, takhsalla maqamu Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam sujudile hapo teta matumbo ya ngamira jisila mituzie katika jisestani kake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wana thabat alhabib Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile Maadamu hii ni darsi nkuru, chiona mahala tainafanyika chitu jariba mahala ingine wende kazi ile na kuendelea jariba ingine sondoke basi karata wa mjaribile mekaikuwa chitu basi kwa wewe panzile miuna mikono la Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshene nzile Taif. Msiba mkuru mpete Taif tena nako Mtume sallallahu alaihi wasallam wambishile wakumanganize maayal sukhu wamvunanzile wambishile kama jiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam mazi yanzimlawa chitani mpaka mirungu zimawe nakhtawajika mazi alhabibu almustafa sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam rudile chinakuolea hijra katina sira nzima insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yeye kuruda mui wa Makka dhikhi ziwele nyingi isakhfanywa da'wa taku Mtume chiwatumura masahaba kwa wanaende Habasha, wanaende Habasha, wanaende chimaliza warudile chimaliza baada hapo tena waenzele tena dhikhi welo Mtume sallallahu alaihi wasallam wapele idhini pele idhini kwa aina kule Makka naende Madina. Masahaba wataanza kulawa moimoi, wachilawa moimoi, wachilawa moimoi kasiri kuzimira. Suhaib Rumi ni moi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ile hapo degere Makka kila chitu mamile Mtume sallallahu alaihi wasallam anzize kazi pete biashara pete pesa sura chimaliza naye na sura kitu kula chake kifanyiza hijra kenda Madina. Mambile we iye hapa waliko ni hakir mtu dhaifu maskini kila kitu pete pesa kitu hapa toshauriwa kwa ile kutoka nazo shilingi ndani mambile basi jinafishiriza zote mika ajili ya Mujitu kenda Mtume sallallahu alaihi wasallam takulata ايش takulata wachilata mali yote walatinile enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na alhabibu almustafa sallallahu alaihi wasallam. Watu wako radhi kulata mali yao kulata kila kitu chao kwa wafanyize hijra kenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidina Umar ndio aliposimba Mtume sallallahu alaihi wasallam mbili shetani wewe Umar jisaye khutio wish pitandire shetani madila shukuru jisaye khutio. Sidina Umar aliposimba chenda kalpangane enzele hapo salili fanyile tawafu salile baadhi yaye kumaliza sala chimaliza mambile muntu mubli naye natashika chiume mimi nakenda wa masahaba si wazimile wafanyize enzele ko muntu sinafanyizo wana mayatima mukewe kwa haramia wele kama ni mubi naye natashika chiume mimi nakenda moyo jasiri hilo cha shetani mkia kujaribu madamu khadira mtu kujariba. Sidina Umar lazile na watu Mtume sallallahu alaihi wasallam selo na Sidina Abubakari na Sidina Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo watinzile duani hawa walazile wachenda oko wakapata nguvu kila kitu watakuwa kichipiga isashfanya nini? Wakalete fadi katika Darun Nadwa, wakalete moi katika ilo kasura za kizere jisi cha Najdi ilo ni iblisi na ingile katika fadi kama hiyo wanakutinda duani chimfunge wa mtume ama chimtomore ndali ama chimuble ina amali jawabuze. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chimeleta Sidina Jibril chimeeleza kisa kama hizi kwa zinafanyika, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, kwa wanakufunge, au yaqtuluka, ama wanakhuble, au yukhrijuka, ama wanakutomole ndani. Mujita wayamkuruna wayamkuru Allah, huwa wanafanya makri zao, Mujitu wajaziriza makri zao kwa babu muishize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu khairul makirin, wefanya plani zako zote, lakini haiwezi kukai khadiri kwa kushinda plani ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khairul makirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam pela idhni kwa yeye kulawa na kufanya hijra. Kabla ya hapo Sidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah mambie ya Rasulullah, sichivuke mechende mambie ile chakula idhni kama Mujitu chilawe ya Rasulullah. Sidina Abu Bakari tayarishize ngamira mbili, tayarishize nidhamu kila kitu. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mara shikini ghafla mlekake nyumbani, mambie tayari safari kuasishi pela idhni kwa asisi kenda hijra kenda Madina. Mambie as-suhba ya Rasulullah, na sura kwa sahibu yo katika safari hii, laka as-suhba ya Aba Bakr, mambie nayo usahibu utakuwa nami katika andira ile ngala wena kumera kulewa wena kumera kutomolewa dali mtu kama osh kasa tu hadira kwa Rasul kumrasha.
Lakini walikuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya ajabu ya wanayo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza na zile Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah, mali tughire manamkewe Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhu wardah, mjana wa Abdullah ibn Abu Bakr, naye wafanyize kwao ni fidia kwao wanamtumika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hiyo ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri watize goani isa share mbele hadire zintu tatu, chimfungewa ama chimublewa ama chimtomole dari. Watizile goani kuwasi chimuble numake hadire kabila inayo nguvu hapa chenda chublowa nao watakuya kulisa kila moja itakuije cha fulani mdelo fanyei wabjana wingi wanashike mpanga kila kabila mule mjana watakalila wanammershe numbaye lazile wabigwa kampanga kawote sio wanani mdelo. Subhanallah, maskini Mtume sallallahu alaihi wasallam soko kupika janale na kupigwa majiwe haya mafanyo katika zita za Uhud, bishila Mtume sallallahu alaihi wasallam panga mpaka mino yavundishile mpanga limeingia katika kofia imeingia hapa tomela jisi tomela mpaka mazi yanamtawanyika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini hii sione kwa hiyo hukumu karaha kaiteleza ayuha ahibba. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza watizile goani kwa wao kumubla wamersheze nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana waye mkurshezo Sayyidina Ali uko naye ndani ni mjana shababu. Chimaliza baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Jibril mambile welawa. Subhanallah, ngala Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye na sulahisa jawabu hata ijini ya khabir kureba. Mujitu subhanahu wa ta'ala ambila tarantanga somera waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mbele yao chiweshere kuta jisi chinume chao na ilu yao chafinikilile fahum la yubsirun, pita katikao watawanyilize na mtanga jisi wala wakuone. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kamoi katika miujiza ya hijra kuwaye mbele yao wabjana au kampanga zao wote pisire katika jisi Mtume sallallahu alaihi wasallam vushire. Lakini ngala dini yetu, dini ya akhlaqi, dini ya amana, dini hutiyo munjitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awa wamfanyize palani kwa wana mubla yena kwa fikiri la amana waliko chamiloa as-sadiqul amin Muhammadul amin waliko chamiloa hapo swali bangi watu mali yao amana zao wachiweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa wachiweka hapo wachiweko chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ni safari ila zilo mambile Sayyidina Ali mambile ewe Ali kalanta hapa siondoke wako chini ichi wako mahalani leo lalawe khashida ya kala finika chimaliza mina kuvuka amana hizi rudia wenyewe chimaliza wendo ndo ngirani basha. Subhanallah, wana kumela khubla, wana kumela kuhalika, wana kumela kufunga, wala kufikiri la mi amana yao sende kula wadari nayo khair meshe Sayyidina Ali akumwambia sitichimu lakini haikudirki madhara tashakara. Subhanallah, ngala mapenzi ya nayo Sayyidina Ali, Sayyidina Bakr jandile mapenzi ya Sayyidina Ali chini jamii kugazo kulowa mimi kuondoka lalawe. Allahu akbar, mapenzi kiasi gani? Lalawe katika chini jamii kugazo kulowa mimi na kuondoka na kufatata na kuelekea wewe lalawe. Lakini wana thabati na mapenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam haikudiriki kitu basi na hiyo kwa haidiriki kitu. Malize Sayyidina Ali kulala lele hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile vushile fijiri wanamida kulawa na mida kulawa na kulawa chingira kumnangala soyo lele sungura jisile Sayyidina Ali mbele yao Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima changala ruzao bana kwa ruzao mtanga tu kula mtu akachitaje mtanga tu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima hapo hapo shindo Qur'ani mtu utakuwetu habari ama chitaje lete ama lete habari Mtume yuko sallallahu alaihi wasallam ngamilamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile kataratibu na kinena katika safari ingine katika gharu Thawr itundu iko mpaka leo yuko Maka Chipanga ni majabali upandoa katika itundu hiyo ndani hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye kumera hapo na mapenzi ya masahaba mahaba yao nayo mambile Sidina Abubakar, ya Rasulullah, siingilewe kamayo yuko madhara yoyote katika majabali hayo kadira kwa muondoka kadira kwa chitu lata inampateni mbele yasikupate ya Rasulullah. Chimaliza ingine Sidina Abubakari safishize nidhamishize tete khashidaye Ziwali ntundu finishie kila ntundu akhiri malize isere mahala moi tangatere rebeka kuwe mabire ingira ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ingine na kabila muda siku tatu wali wako rere katika ziwero za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ghafla yeye katika usingizi matuzi yanamiminika Sayyidina Abubakar, matuzi yakimiminika yamdarele Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ondoshere hata katika haraka Sayyidina Abubakar. Mtume mwambie sallallahu alaihi wasallam, Abubakar nayo ni mwambie ya Rasulullah, noka na konomo sikusula hakunukhta haraka amboku waite kangamizawe je subhanallah. Ngale mapenzi yao wanayo ayu alahbabu fillah awali masahaba sawa jipendo Mtume sallallahu alaihi janna ragale halitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapapo jinkufire malayo mila kapapo shkora wanaziona na khambira noka oyo tamnuma ka waadui kwa yena kusula mubla kasanoka chukhuruma upanda hubla kapapo khambire kahsasulile oyo noka naye kuona nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ina mzida sulile kuona nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam ile una mziba habunoi mkusire jisi kwa na ondore jisaya kupata kuona nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza baada ya hapo wawaliko Abdullah ibn Abi Bakr, maana Sayyidina Abubakar Abdullah masku chia chiwaletea habari munti chwa Kaabani hapo na Makureshi kasa habari kila chitu sasa kinendo kama wana kumeroa na fanyoa masku chia chiwailisha Asma manashika Sayyidina Abubakari hali yeno mimba majabali awe chia panda kuwaletea kuta chimaliza. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anzize safari kwa yeye kuelekea Madina. Yeye katika safari, kabla ya safari hapo umo katika itundu makafiri chia mpaka hapo. Sayyidina Abubakar anamwambia ya Rasulullah, no wachina majisiwa na kichona. Tume walikuwa na yaqini na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Abu Bakr, ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, ma balu aktianie tuasiwa vitu watatu ni Mujitu kitahafidho. Ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ishizi aya ile illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari mudawmu kakaitundu idh yaqulu li sahibihi, na mambio menzio Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambio Sayyidina Abu Bakari, la tahzan inna Allaha ma'ana. Mujitu kwa nasi, mujitu hapo hapo choishikiliza sakina tahu choishikiliza malaika hapo kwa hafidho numake wamalize. Baada hapo wachina mwambie la tahzan, sawa ya aya kichwana wachina majisi mwambie la tahzan inna Allaha ma'ana, mujitu kwa nasi. Shimaliza baada ya hapo inaenze Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yena kinendo jisio la zilo la zile moi katika makafiri wa Makka kafarasie kila mwana mbele makubaliana miambia Suraka ile kafarasie mpaka wapete sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume chimnombea mara moja Rasulullah, ya Allah mkifira na shari ya huyu kapapo hapo niintia majabali yataanza kumizaye na farasie jisi na kumizwa nangu. Basi ya Rasulullah nombea mujitu ndawe salama na kimudia wanasi waambie lazile Mtume sallallahu alaihi wasallam nomelele vushire chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kinenda katika safari. Alhabib Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika safari yeye na kinendo hali ndara dhikhi kila chitu komele mahala iko khema Ummi Ma'bad uko muke mumiwa moshere nazo zibuzi zaingie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ingie iko chitu mape cha kujoa nakuza chitu mape kila kitu hapo chakuna nani mambie tachina haditu hii yawe kono ni chiguzi iki taabani hata mbuzi wenzile wapeshela kudakhishoa wakadirile cho chishizila kinenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia na kumpa ruhusa kuamina kishkama mambie tale cho talele kichwana cho mataabani jizmache. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpiga lawaye jisi chimnombela moja mtikile baraka mbuzi huyu kapapo mambie pa chombo tale ni mkame tete kumkama mpaka chiere mpele Ummi Ma'bad nele chimaliza mpele Sidna Abubakari nele mpele awo jana kinenzo kabila nele mtume nele mpaka waikusile wote makafiri wa hiyo mele Ummi Ma'bad wambile mtu namna fulani fulani simele mame sisi wala sindibeni wala sindiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra ya chanza chinenda mpaka komele Quba inshallah safanya hapo kwa wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaye komele Quba hapo tuzile Sidna Abubakar waliko naye na kinenda Katika safari mara Sidna Abubakar nakenda kakubi, mara nakenda kakusoto, mara nakupita mbele, mara nakupita nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ni Abubakar, nayo ni mbona ikoni mambie ya Rasulullah nakutila wewe nakutilo kama nikufa yule khair ni femi. Waliko tayari jisawa chipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanao mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliko tayari khair ni femi ya Rasulullah kama kufa wewe. Inaenzele Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kenda mpaka koma Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndio tuzile karete siku tatu chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam washile misikiti hapo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali ile dirkamene nao hapo inaenzele Alhabibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam mpaka komere karibu na Madina, kasaya koma watu wa Madina kila mara wanakutungila wanamnina unafijiri wapete habari kwa Mtume lazima nakuya, lakini taswali kwa simu wala televizione wala mahala fulani kama kila bahari gani kama sura tutajijiri tushadara tujisi dunia nzima yanaiwa kwa mimi nakuya mji fulani, lakini walikuwa hawana habari, wachilawa wachilinda wake wana wapli watu shikona ya mimuti ya majumba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawampata hasa langala Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kanda mudaye zero Taif enzere na Zaid ibn Haritha enzere kuwa bila hawa kapapo chivuka dibishire Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini inna ma'al usri yusra, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mene imtihani hiyo mudaye la zero hali ya mzima ni mazi kila chitu hapo pambe chimeta majini wa chimamina chimaliza. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu sunde mtunza awa wakhize awa wakubishire awa wakutaunyize mazi ndo nezoa jisawe na pendoa rihlatul Isra wal Mi'raj pereshela Mtume sallallahu alaihi wasallam panziza pereshela misikitini Baitul Muqaddas ama Baitul Maqdis pisiza wantu mitume wote repelela kila mmoja kulangala nani takupita kusalisha Jibril mambili hapa ndio postowe ingira salisha Habibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza inenzere komere Madina yera tumeona ngabila watu sahawamisi wengine na najisaila zio hapa enzo peke tafanya jisi Madina ni ghamishize mbele kanda bai'atul aqabatul ula wa ile watu wa Madina ile Maka watu wa hija shikoza nao chiwasilimisha chambe nafanya ni kazi wachenda chimaliza wachuda tena wachiiti washiri sura chimara mtume safiri wake Mus'ab ibn Umair enzere washile degeshe jawabu kila kitu Madina sena khisha zile kama Taif na hapo zilawa wa enzere Madina kama Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza enzere Madina kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam komero kwa ile kingia Madina inshallah tukadinoa dakika 10 zisero na kumaliza inshallah. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuwabibile Maka na watu wa Madina wanamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alhabibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala uko bishila majiwe apa egesheza Mtume sallallahu alaihi wasallam, talaa albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'i ayuha almab'uth fina ji'ta bil amri almuta'i, ilena amri asisa khuti'utu ji'ta sharrafta almadina, ile Madina nzima isharifishile kasawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marhaban ya khaira da'i, ngema Mtume sallallahu alaihi wasallam egesheza Alhabibu Mustafa hapo waliko kabila ya Aus na Khazraj. Si hapa zika watu pigana miaka kadha, miaka takriban 120 na zaidi ya dila wachipigana. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dhukurile katika sura Al Imran hadire wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا. Mtume sallallahu alaihi wasallam akha baina almuhajirina wal ansar. Shimaliza Alhabibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam inenzeze kazi ya da'wa, ndiyo da'wa yenu mpaka leo hapa nakhsalo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na kila mmoja dhareto. Na muhimu hapa ni al-akhdhu bil asbab. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sukichiparchasi katika rihlatul Isra'i wal Mi'raj masku tena kamiza hizo mujitu mtete Maka mpeshe Baitul Maqdis mpeshe kuzimakana ya pili ya tatu yale Peleshela mpaka ya saba, peleshela jannani, peleshela zingine, laqad raa min ayati rabbih, wende kama mtanga mjue linuriyahu min ayatina, kumonyeza wende kama mtanga na swala tu. Lakini hii Mujitu subhanahu wa ta'ala sokijonya ambila hii fanya wewe mwenyewe ije mujitu peshero hii al-akhdh bil asbab, mara nyingine maadamu usuluhu nawe fanya simnile Mujitu subhanahu wa ta'ala wefanya sababu hizo fanya, watawakkal ala Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam merele ngamira, merele balani, merele mtafirika, fanyize watu wako tayari, fanyize kila kitu, nibishire, ingile katika miije, kila kitu kwenye maadamu. Mara zingine ni mtihani, inna ma'al usri yusra, mara ni dibu leo, kesho mara ni raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza inenzeze da'wa ya ahbabu fillah nasi hijra darsi kuu ni hadithi pokea na Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, min lisanihi wa yadihi, hadi mtu Islamu ni uje Waislamu wenzile watakhpato amani na limile na mkono wake, waye hawadhulmi hawabigi hamtandi na kila kitu. Walmuhajir hadi mtu isa na sura kufanya hijra yakakalila ni mtu takuguro maasiya ya Mungu subhanahu wa ta'ala, amasi Mungu subhanahu wa ta'ala. Takuona katika khutba ya Juma ya ahbabu fillah ni kurudoa kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, maadamu uko leo kesho hapo leo uko takasa mauti al-mauti yati baghtatan, mara moja ghafla hizi huyu mtu mzima mtara, huyu mwana mtara, huyu uko tayari mtara, huyu uko mashuhuri mtara, haisi maradhi wala ije, lazima mtu kudirikamurie tauba maka pia wanzizo kumbuka umri ukumbukiliwe kila mtu ijikhingilila na kusonga karibu kana kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Lazima kwawe na kurudaka Allah subhanahu wa ta'ala na kufikira hasib nafsa kabla an tuhasab, sabataru huyo rangala na kambilowa karkawe na sabataru huyo maka mzima amun hijriyun jadid rangala makawaya na ibuziro na kambilowa mudawe na sabataru huyo rangala sala za fardhi 1800 katika maka ziwaliko kama usalilo kaka jamaa sala za fijiri kama unasilo sala za sunna kama unasilo Qur'ani kama usomelo rangala huyo shima maka kukurukilio maka na kenda za Allah subhanahu wa ta'ala na kabri ni sanduku ya amali lazima turudi kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Insha Allah Mungu tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Chimaliza leo magharibi insha Allah ni martiki ni lile ka Kenya ka London ka mahalambi insha Allah wingi wa mbele na darsi china kinenzo alhamdulillah yana chimalizia tano na china kinena kila mtu msikiti mwingine leo masiku tutakuwa msikiti wa Sheikh Badawi insha Allah taala chiko wiki tatu zingine biidhnillah alkarim mtondo masiku ya Jumapili ka Sheikh Abubakari mmoja na mjaza khairi na taafia na chahafidhira na kinenzo na shishiro imma kuu ya dini katika moyo wetu baada ya Sheikh Badil Hadi, Sheikh Mada Sheikhi, Sheikh Badawi na mashekhi wengine, Sheikh Mudidi na mashekhi wengine wote kwao, wengine wafile wengine wazile. Alhamdulillah uzito huyu latillahi naye alhamdulillah shishire moyo leo khadra fakharilo wa mujitu na mjaza khairi na taafia na chigitira na taafia na vijana wanaondoke wanapatikana watu wao wanapokea kake insha Allah. Na mfumaji na Jumapili wafikina Sheikh insha Allah tutakanza darsi za wake mahala nidhamu holi ka nidhamu jisashara khiro insha Allah wake wetu sichuone tulero wana wangamile jawabu mbovu mbovu tawana khasa maskini nao tawana khasa jawabu za khairi tawana khasa mankhadira kwa msikitini kasa mawaidha wanafanyizoa nidhamu haba haba insha Allah. Kuma juma na Jumapili baada ya asri msikiti wa Sheikh Abdul Qadir hapo karibu iko holi hapo iwe chuo cha Sheikh Abdul Razaki insha Allah sikufanya hapo biidhnillah na kila magharibi sitakuita insha Allah taala. Mujibna jaza khairi ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa.